Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu, hii ni Hoja ya Mezani na tunazungumza hapa kuhusiana na mapokeo ya mlipa kodi mpya juu ya kutolewa kwa kodi kwa miezi 6 hadi 12 ya mwanzo mwa biashara. Ikiwa siku kadhaa zilizopita, Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji alisema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kibali cha kuruhusu wafanyabiashara wanaoanza biashara kuto kulipa kodi kwa kipindi cha miezi 6 hadi mwaka mmoja wa mwanzo, ili kuruhusu pia ukuaji wa biashara zao kwa kiasi kikubwa. Na aliyasema hayo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika kimkoa katika wilaya ya Kondoa. Nini mtazamo wa wafanyabiashara juu ya hili na ni kwa kiasi gani itasaidia kukuza biashara? Tutajadili hapa kwa kina kuhusiana na hili, na tuko hapa na wadau katika masuala ya biashara tukiwa na CPA Nurdin Igangula ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na mhadhiri kutoka Chuo cha Ardhi. Karibu sana.
Asante.
Tuko pia na Riziki Ngaga ambaye ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante.
Na baadaye pia tutaungana na wafanyabiashara wengine ili kusikia mtazamo wao juu ya hili. Lakini tuanzie kwako Nurdin. Hatua hii kwa kiasi kikubwa, nini mtazamo wako? Itasaidia kukuza uchumi ama biashara hizi mbalimbali?
Awali ya yote nitarejea kujitambulisha. Naitwa CPA Nurdin Igangula, ni mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na masuala ya fedha. Mabadiliko haya yanatukumbusha mwaka 2019 ambapo yalitokea kwenye Finance Act, kwa maana sheria ya masuala ya fedha section 43 kifungu cha 5 mpaka cha 8 yenyewe walisema mfanyabiashara kwa mara ya kwanza akipata tini basi ataweza kupewa kughairishwa kwa kodi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Ni airisho la kodi, lakini sio kusamehewa kama sasa hivi. And then baada ya miezi 6 kwa ata mwezi wa sita pale ndio atalipa kodi kwa mikupuo mitatu, kwa maana mwezi wa sita, wa tisa na wa 12. Kwa hiyo ina maana kulikuwa na airisho. Ni tunaongelea Finance Act ya mwaka 2019. Lakini kwenye utekelezaji nadhani sidhani kama lilifanyika kama lilivyosemwa. Kwa hiyo tunachotegemea, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye mwaka wa fedha. Sasa hivi bajeti, waziri wa fedha ameshasema tutakuwa na bajeti ya trilioni ya 44.38 ambayo ni ongezeko la asilimia 7 kutoka trilioni 41.48 ambayo ni ongezeko la trilioni 2.9. Sasa ukiangalia hili ongezeko tunategemea waziri wa fedha na waziri wa biashara wameona inaweza ikawa ni kichocheo cha kuchachua uchumi, kwa maana serikali huwa ina malengo mawili, moja ima lipate kodi au ya pili lichachue shughuli za kiuchumi ambazo zitaongeza ajira na masuala mengine katika uchumi. Kwa hiyo tamko lile tunategemea, kwa sababu tunaenda kutengeneza Finance Act mpya
ya mwaka huu 2023.
23. Kwa hiyo moja ili liweze kufanya kazi pamoja na kibali cha rais liingie kwenye sheria. Au kama lingetoka kwa GN, kwa maana government notice, kwa maana, lakini mpaka sasa hivi bado ni mazungumzo au ni maneno.
Kwa bado haijaanza kutekelezwa.
Haiwezi kuanza kutekelezwa kwa maana haina backup ya sheria, haina msukumo au kulindwa na sheria, isipokuwa ni bado ni tamko. Kwa hiyo tunategemea ikiingizwa kwenye sheria ya fedha inayofuata, basi kila kitu kitakuwa vizuri, isipokuwa tu bado itarudi kule kule mdororo, kwa sababu si kwamba haijawahi kutokea katika, kwa mfanano ishawahi kutokea 2019, lakini sio kwamba wafanyabiashara walienjoy. Kwanza wengi hata hawafahamu kwamba ilishawahi kutokea katika aina fulani. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi maybe kwa awareness kubwa ambayo ipo wanaweza wakaclaim na ikaanza kufanyiwa kazi na ikasaidia kweli wafanyabiashara wale ambao wanaanza biashara.
Naam. Biashara Dar es Salaam. Tunasema Dar es Salaam kitovu cha biashara, takriban nusu ya mapato ya nchi hii yanatoka hapa Dar es Salaam, na wafanya biashara, ukizungumzia Dar es Salaam na wafanya biashara ni niseme ni ndugu, huwezi kuwatenganisha. Na hili kwenu wafanya biashara wa Dar es Salaam mmelipokeaje kwamba sasa mfanya biashara mpya atachukua kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja bila kulipa kodi wakati anajiweka vizuri?
Okay, shukrani. Kwanza nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza hii taarifa wafanyabiashara wameipokea vizuri sana. Kwanza kuna wafanyabiashara wengi wamekuwa wanapata hofu ya kuanza biashara, lakini kauli hii ni kwamba inaweza ikawafanya wafanyabiashara wengi wale ambao walikuwa wanaogopa kuingia kwenye biashara sasa wakapata namna ya kuingia na wakafanya biashara, kwa sababu serikali imekuwa inatimiza malengo yake ya makusanyo kwa wafanyabiashara wale wale kila mwaka. Kwa maana sasa hivi hili kama linaweza likatekelezwa, wafanyabiashara wale milioni 3 ambao wamekuwa wanalipa zile kodi za kila mwaka wanaweza wakaongezeka kutoka katika ile idadi, maana yake inaweza kafika hata milioni 5 kutokana na sasa walipa kodi wanaokuwepo wako around milioni 3. Kwa hiyo hii itakuwa imetupa fursa kubwa sana, kwa maana hata serikali ikawa sasa imeweza kupata wafanyabiashara wengi na itapata mapato makubwa kwa wafanyabiashara kulipa kidogo kidogo. Kutokana na kwanza, hapo awali watu wengi sana wanashindwa kuingia kwenye biashara kwa sababu kumekuwa kuna utitiri mwingi wa kodi. Kwa hiyo hii kitendo cha kuambiwa kwamba mtu ataingia kwenye biashara na atapewa muda wa matazamio, watu wengi sana wataondoa hofu na wataweza kuingia. Kwa hiyo itakuwa ni nzuri sana.
Hapo awali kwa uzoefu wako kama mfanyabiashara ilikuwaje ukiwa unaanza biashara?
Awali ni kwamba ukiingia kwenye biashara unaanza kulipa kodi zote. Na kodi ziko nyingi.
Ndio kwanza tu umeingia.
Kwanza tu umeingia. Na kitendo cha kodi kuwa nyingi, maanake kwa mfumo wa serikali ambao tumekuwa nao hauwezi ukajua idadi ya kodi utakazolipa. Leo ukishafungua inaweza zikaja mamlaka zaidi ya 15. Na sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara mara nyingi tumekuwa tunashauri kwamba hizi kodi ni vema zifahamike, zijulikane, ili mtu anapotaka kuanza biashara aweze kujua kodi atakazolipa. Lakini imekuwa tofauti na huu mfumo ambao tumekuwa tunakwenda nao hivi sasa. Lakini bado tunashauri kwamba mifumo ya kodi ikae pamoja. Unavyotaka kuingia ni kwamba wewe uende katika mamlaka zinazohusiana na kodi ili ujue listi za kodi utakazotaka kulipa, ili ujipime uone kama unaweza ukasurvive kufanya ile biashara.
kama utatoboa au la
Kwa hiyo huu ndio ushauri ambao mara nyingi tumekuwa tunatoa.
Sasa
Asante kwa ufafanuzi huo tu. Kama ambavyo tumekujuza awali, tutapata pia mtazamo wa wafanyabiashara wengine. Tuungane sasa na Mast Mgeni ambaye ni mfanyabiashara mzoefu. Karibu sana Mast, na kwa kuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wazoefu, pengine tuambie kwako umelipokeaje hili kwanza?
Hii miezi 6 mfanyabiashara pewa muda na baada ya kodi ni kauli ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, amefanya vizuri sana, lakini changamoto sisi nyingi, rais anakuwa na dhamira njema, anafanya matamko mazuri kwa maslahi sana ya taifa letu, lakini kwa bahati mbaya kuna watu upande wa watumishi unakuta labda wao hawayafanyii kazi matamko, wanafanya kazi pia. Kwa hiyo ombi langu nilikuwa naomba kwamba mara nyingi ni vyema tupewe elimu sana kwamba je, tamko la rais linaingia moja kwa moja kuwa ni sheria ili tujue tufate, ama ilikuwa liboreshwe ili tujue inakuwaje.
Zipo changamoto nyingi ambazo mfanyabiashara mpya mfano anapitia pale ambapo anaanza tu biashara. Kwako ilikuwaje na unadhani zipo nyingine zipi ambazo mfanyabiashara huyo anapitia?
Mara nyingi unapoenda TRA kukadiriwa, umefungua biashara leo, unaulizwa kwamba mauzo yako ni ngapi. Sasa lilikuwa ni swali gumu kwa kipindi kile kwamba mtu unafungua biashara leo, wanakuambia mauzo yako ni kiasi gani. Kwa vyovyote ni lazima uchanganye ili uweze kusajiliwa kwenye ulipaji wa kodi. Kwa hiyo kwa kutoa hiki kipengele cha kufanya biashara, hii itatusaidia kama wafanyabiashara kukadiriwa, tunakuwa tuna jibu halisi la kumjibu yule mkadiriaji wa mapato. Kwa hiyo ni changamoto kwa tuna.
Asante sana. Tutarejea kwako Mast pia wakati sauti inakaa vizuri, lakini ameeleza hapo mfanyabiashara anaanza biashara, swali anaulizwa la kwanza mauzo, wakati bado hana hata mauzo. Hii inakuwa changamoto kiasi gani kwa wafanyabiashara?
Hii ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza unavyoulizwa mauzo ili uweze kujua mauzo utakayouza ili ulipe kodi, kwanza unakuwa ufahamu. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba kitendo cha kodi hizi ambazo tunakuwa tunazilipa, kitendo cha kutokujulikana mapema pia kinawapa uoga wafanyabiashara. Sasa kwa nia njema kabisa kwa kumsaidia rais, sisi tumekuwa tunashauri. Kwa mfano hii kauli aliyotoa, kwanza ikumbukwe kuwa ikifanyiwa kazi, sasa hivi tunakwenda kwenye kupitisha sheria hii, ifanyiwe kazi ili iweze kupita, kwa sababu hata huko nyuma rais baada ya kuingia akiwa kule Kagera aliwahi kusema wafanyabiashara wasikadiriwe kodi mpaka miaka 5, wakadiriwe mwaka mmoja. Lakini baada ya kauli ile Mheshimiwa Rais baada ya kurudi kazini, wafanyakazi ambao ni wafanyakazi wake, watu wa TRA, ni watumishi wa serikali, wameenda kukadiria mpaka nyuma miaka 7. Sasa hii imewapa wasiwasi sana wafanyabiashara kwamba pamoja na hii pia imekuja kwamba ametoa hii muda wa matazamio kwa wafanyabiashara wapya. Hofu yao kubwa imekuwa ni je, hili litakwenda kutekelezwa? Kwa hiyo hili likitekelezwa, maana yake litaondoa wasiwasi sana wafanyabiashara ili tuweze kuwapata kwa wingi. Na hii imefanyika katika nchi nyingi, ndio maana kunakuwa kuna walipa kodi ambao ni wengi zaidi. Kwa hiyo naomba kwa Mheshimiwa Rais hii ifanyiwe kazi.
Utekelezaji Nurdin unaonekana ni changamoto.
Yes.
Maoni yako katika hili ni yapi?
Ya, moja ni naomba niliweke sawa alichokisema hapo, ni sio ukadiriaji, ni ukaguzi, nasema tax audit, ukaguzi wa Madai ya kodi, kwa maana isirudi sana huko nyuma, lakini imekuwa ni changamoto kwenye utekelezaji kwa sababu bado sheria iko vile vile.
Kuangalia.
Ya, kwa that's nilishauri pia kwa maana ili kuweza kufanya liwe executed, nasubiria tupatikane government not, GN government notice ambayo inaweza kufanya utekelezaji wa hilo. Kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa hivi vitu kutokana na sheria ambazo zina msupport yule ambaye anatakiwa atekeleze, kwa maana mwisho wa siku anatakiwa awajibike kwa yale maamuzi ambayo ameyafanya, lakini anaikuta hayana support ya sheria isipokuwa yana support ya matamko. That's why tunasisitiza sana bado na kukumbusha wasaidizi wa rais wanatakiwa wamsaidie, yani baada ya rais kusema watu wanaotakiwa wajue tunatekeleza hichi vipi, kama ni waziri mwenye dhamana, kama ni nani, anatakiwa ajue tunafanyeje sasa ili mradi kuweza kutekeleza yale matamko ya rais, kwa maana yaingizwe kwenye sheria, ema kupitia kupeleka additional sheria bungeni itengue kitu fulani, au kama bado lipo katika mandate ya waziri kwenye regulation, basi anaweza yeye mwenyewe akafanya.
Sasa tumezungumza kuhusiana na utekelezaji wa sheria. Tuna marekebisho ya sheria ambayo yalifanyika 2019. Tukapata hiyo Financial Act ya mwaka 2019 ambayo na yenyewe pia ukijaribu kupitia ina mambo mazuri tu kuhusu wafanya biashara, kuhusiana na hicho kipindi ambacho mfanya biashara anatakiwa atazamwe mpaka pale atakapokaa vizuri, na ulituambia kwamba haikutekelezwa kama inavyotakiwa. Unadhani ni mambo gani ambayo yapo kwenye sheria hii ambayo mpaka sasa hivi tunaitumia ambayo hayatekelezwi, na wakati huu ambao tunawaza kwenda kwenye sheria mpya ambayo itakuwa ni ya mwaka 2023?
Kwa muktadha huo huo wa mfanyabiashara anayeanza, hatuna sheria inamsupport sana, isipokuwa maybe kuna vitu viwili. Moja, matumizi ya EFD mashine ambayo sheria imesema mfanyabiashara anatakiwa atumie EFD mashine akiwa ameweza kutimiza mauzo ya milioni 11 ndo anunue mashine. Katika kipindi ambacho sasa anaanza biashara hajui sasa hiyo milioni 11 ipi, anatakiwa atumie kitabu cha risiti chenye details zake, TIN number na kila kitu. Kwa maana kile kitabu cha risiti kitakuwa kina track mauzo yake mpaka pale anapofikia milioni 11. Sasa utekelezaji wa hili ni gumu kwa maana hivi leo umeanza biashara, unalazimishwa kutokana na nature ya biashara yako kanunue mashine. Lakini sheria haijasema hivyo. Sheria imesema ukianza biashara unaweza kutumia kitabu cha karatasi kuweza kutrack mauzo yako, yakifika tu milioni 11 ukanunue mashine.
Unawajibika kununua mashine.
Na mtu mfano afisa wa TRA akimkamata mteja wako amepokea risiti ya mkono afu ukaja kumpa hayo maelezo kwamba mimi ndo nimeanza sijafikisha milioni 11, yani hiyo ni story ndefu sana. Of which mfanyabiashara labda hana utaalamu huo, hana hiyo confidence ya kuaje na huyu Mtumishi wa TRA, kwa unajikuta anaweza akajikuta anapata shida kwenye hilo. Kwa hiyo liko wazi, umeona, lakini sasa utekelezaji wake bado halijakaa vizuri. Kwa maana hakuna mipaka, hakuna muongozo, wala hakuna support ya huyu mlipa kodi kwenye hili. Yeah. Kwa hiyo vipo vitu vingi kidogo, na maybe kingine ni swala la kusema kuto kuandaa vitabu, kwa maana mfanyabiashara anaruhusiwa kuto kuandaa vitabu kama mauzo yake yanashuka chini ya milioni 100 kwa mwaka. Kwa hiyo ina maana sometimes na pia ana option ya kuweza kuandaa au kuto kuandaa. Kwa hiyo kuto kuandaa vitabu kwa mfanyabiashara wa chini sio faida, ni hasara, kwa maana anachajiwa kodi yake kwenye mauzo ghafi, mauzo. Lakini angekuwa anaandaa vitabu, sema sasa ndio hizo kuna gharama kidogo za kuandaa vitabu, utafute mtu certified public accountant na hivyo, lakini kama anaweza angeweza kuandaa vitabu akalipa kodi kwenye faida. Umeona? Kuna faida kidogo, lakini kuna sehemu nyingine pia kuna gharama zake.
Hebu tuangalie uhalisia wa mfanya biashara sasa ambaye ndo ameanza biashara, mambo anayopitia. Huyu tunaye hapa Judith Alibariki Maruma, mfanya biashara mpya kabisa. Judith, habari za biashara?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri kabisa, kwema huko?
Kwema kabisa.
Ehe, hebu tuambie kuhusu biashara yako na umeanza lini?
Kiukweli biashara ndo kwanza changa, maana ni idea ninayo kichwani, naifanya kwa upande wa online. Kwa sababu mimi ninaasisi kwenye duka la ndugu yangu, kwa hiyo sijaanza. Na niliposikia kauli hii ya Mheshimiwa Rais imekuwa inanishawishi mimi kutamani kuwa na biashara yangu sasa physical place ambayo mtu anaweza kaja nikamhudumia. Ila changamoto watu wengi tulikuwa tunaipitia ni kwa upande wa kodi. Ukiangalia wenzetu walioko kwenye hizo biashara wenye maduka yao wanatuambia hii ni rahisi, lakini ukija huku kuna kodi hii, kuna kodi hii, kuna kodi hii. Kwa hiyo zile kodi ndo zilikuwa zinatukwamisha sisi kwa upande wa kufungua biashara zetu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunapata. Lakini kutokana na kauli ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wafanyabiashara wapya tunaweza kufungua biashara zetu na tukapewa kipindi ambacho kabla ya kuanza kulipa kodi miezi 6 mwaka mmoja. Hiyo imekuwa faraja sana kwetu na tumekuwa, yani binafsi nimekuwa nikitamani kuwa na biashara yangu hata sasa hivi. Lakini swali langu moja ambalo ni sawa na mhadhiri alivyosema pamoja na katibu hapo wa wafanyabiashara. Je, matamko haya yamekuwa yakitamkwa mara kwa mara na viongozi wetu, lakini utekelezekaji wake ukoje? Hii kitu itaanza lini? Sio mimi ninakurupuka sasa, ngoja nifungue, ngoja niende TRA. Bado TRA nikifika nitaulizwa unaingiza kiasi gani? Hayo ndio masuala ambayo wanakutana nayo wenzetu ambao wanaanza. Kwa hiyo na sisi tuna hofu hiyo kwamba nitaambiwa nilipe kulingana na ninachokiingiza wakati ninaanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda tungejua inaanza lini exactly.
Sawa sawa. Tutajua, lakini tulikuwa nazungumza hapa awali wakati tumeanza mjadala kwamba ni mpaka itakapo ingizwa kwenye sheria, kwa maana sasa itakuwa ni sheria ya fedha ya mwaka 2023. Itakapoingizwa kwenye sheria sasa utekelezaji wake ndio utaanza. Sasa hivi haijaanza na haiwezi kuanza mpaka pale ambapo hiyo sheria itakapotungwa. Kwa hiyo tulisema hapa wakati tunaanza mjadala huu, lakini nataka nifahamu zaidi kuhusu biashara ambayo unaifanya na hapo kwa mantiki hiyo ni kwamba hii kodi, mzigo wa kodi pale ambapo unaanza biashara ndio ulikufanya ufanye biashara ya online, sio?
Ndio.
Na kuna ugumu gani kwani ukafanya zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye online? Kwani ni lazima uwe na sehemu ambayo lazima uwe na duka umefungua?
Kiukweli kwa upande wa mtandao wa kijamii biashara yetu ni ya kubahatisha, naweza kusema hivyo, kwa sababu tunategemea wateja wapya kila siku. Lakini pale ambapo mtu unakuwa na ofisi yako, ni dhahiri inatengeneza ile mteja kurudi, kwamba anajua kabisa nikihitaji bidhaa za Judith ninazipata sehemu fulani, duka lake liko sehemu fulani. Lakini pia tutambue kwamba kuna changamoto kwa sisi ambao tunafanya online.
Changamoto ambayo ipo ni ya wizi. Wapo watu ambao wanaibiwa, kwa hiyo wapo watu ambao hawatuamini tena, watu ambao tunafanya online business. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na ofisi yetu ambayo mtu anajua kabisa huyu mtu ili ni mwamini na fedha yangu nitampata sehemu hii, nitampata mahali hapa.
Kuna na ile mtu akiona kwenye picha anachokuja kukipata ni tofauti.
Yes, anajua kabisa atanikamatia wapi.
Haya bwana, shukrani sana Judith kwa kutushirikisha hiyo. Bila shaka sasa hii itakuwa rahisi kwako kuanza sasa kufungua kabisa ofisi yako hiyo. Sasa Masti Mgeni ambaye naye ni mfanyabiashara tulizungumza naye hapo. Naona Masti umekuwa ukifuatilia mjadala kwa makini, umekuwa ukisikiliza sana kwa makini hapo. Kwa haya ambayo yamezungumzwa, unadhani sasa inaweza kubadilisha mazingira ya biashara, hali ya biashara nchini Tanzania kwa ujumla, kwamba sasa mazingira ya kufanya biashara kwenu nyinyi wafanya biashara yanaweza kubadilika kwa lolote? Masti, naona sauti umemute kidogo, ungerudisha sauti yako ili tuweze kusikia. Naam, wakati unafanya hivyo tuendelee hapa na hilo hilo mchambuzi, nikuulize tafsiri yake ni nini kwamba kuna mabadiliko, tutarajie mabadiliko makubwa kwenye biashara na ongezeko la mapato pengine?
Kimsingi hii imekuwa inafanyika kwa wageni. Ya, kuna vitu vinaitwa tax holiday, umeona, kwa maana wanasamehewa kodi. Kuna tax haven, kwa maana kuna visiwa ambavyo kodi hakuna. Kwa hiyo sasa hivi kupitia Wizara ya Uwekezaji na Viwanda wanataka kujaribu kwa Watanzania sasa. Mgeni amekuwa mfano, umekuwa na vitu vingi unasikia kuna hoteli fulani ilikuwa imewekeza kwa jina fulani, baada ya miaka fulani inabadilisha jina. Ina maana wanapewaga grace period ya malipo ya kodi, baada ya muda fulani wanabadilisha tena jina wapate tena hivyo. Pamekuwa na hiyo michezo kwa watu wa nje wanaokuja kuwekeza ndani, kwa maana wanapewa incentives za kodi, wanapewa incentive, I don't know kwa Kiswahili nini?
Incentives ni kama nani kiasi fulani ambacho kwa ajili ya motisha.
Kama motisha wa masuala ya kodi. Kwa hiyo sasa pamekuwa na wafanyabiashara wamekuwa wanaongea sana, kwa nini mtu wa nje anapendelewa kuliko mzawa? Wote si tunalenga kufanya biashara na kufanikiwa. Kwa Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio hichi cha wafanyabiashara wa ndani ndo akaleta sasa okay, na wafanyabiashara wa ndani na wenyewe wapate tax holiday fulani, wapewe exemption kwa kipindi fulani ambacho huwa tunakiita ni incubating period, kipindi ambacho mimi najitafuta kwenye biashara. Maana siwezi kuona faida au ugumu wa biashara kati naanza miezi 3 tu ukianza unatakiwa ulipe kodi installment ya kwanza. Sasa hiyo si ni hela yako, sio hela ya biashara in fact, umeona? Yaani faida huwezi kutengeneza faida ndani ya miezi 3, umeona? Kwa at least ikienda miezi 6 kidogo unaweza kuwa kuna kifaida umekitengeneza na miezi 9 mpaka miezi 12. Kwa at least kwa kuanzia tax holiday au exemption ya kodi kwa mwaka wa kwanza ni mzuri kwa mfanyabiashara kwa sababu bado anajitafuta, anatafuta network, anatengeneza base yake, anatafuta connection, wateja, market niche yake na nini. Kwa hiyo I think inaweza kuongeza wafanyabiashara wengi ambao watathubutu kuingia kwenye biashara. Whether wataendelea baada ya mwaka mmoja au kuto kuendelea, hilo ni swala lingine. Lakini at least tunaweza tukapata pool, kwa maana sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la ajira. Na ukiangalia mwelekeo wa serikali ni kupunguza sasa wimbi la vijana ambao wanatoka vyuoni, wimbi la vijana ambao wako mtaani tu hawana kazi, umeona. Kwa hiyo ina maana wengi watathubutu, ah, kumbe biashara inawezekana. Okay, kwa jana. Kama ilivyo mfano bodaboda, mfano ukitaka mtu kuwa bodaboda nini kinahitajika? You see, kwa maana leseni na upate ile pikipiki ndio hii imeshaenda hivyo. Kwa hiyo you can see sekta hiyo imejikuta na watu wengi wanadumbukia kwa sababu ni rahisi kuingia, hapahitaji sijui nini na nini na nini. Kwa at least na biashara zingine sasa zianze kuwa zina urahisi wa kuingia. Baadaye huko serikali itajua jinsi gani inaweza kunufaika na hizo biashara.
Sasa umetaja hiyo heaven nini hiyo?
Tax haven.
Umenikumbusha watu wanasiasa na watu maarufu ambao walikuwa wanachukua fedha wanaenda kuficha huko kwenye sehemu ambazo hazina kodi. Kumbuka umenikumbusha
Pandora.
Pandora Papers ya mwaka 2021. Sasa hebu tuendelee. Masti, sauti yako ilikuwa nasumbua kidogo. Sasa niliuliza kwamba kwa nyie wafanya biashara mnaona hili la kumwacha mfanya biashara afanye biashara Kwa kipindi cha miezi 6 hadi mwaka mmoja pale anapoanza bila kulipa kodi, inaweza kubadilisha kwa vyovyote mazingira ya biashara hapa nchini?
Nashukuru kwa kupewa nafasi, sijui kama nasikika.
Nakusikia, endelea.
Hili kwa taifa litakuwa lina faida kubwa sana kwa siku za usoni, kwa maana wafanyabiashara wengi kutokana na kwamba anapofungua duka tu anaambiwa aende TRA akakadiriwe. Wengi sana wamekuwa wana mitaji lakini wamebaki kwenye mfumo usio rasmi wa kumwaga mali barabarani, lakini mitaji wanayo. Kwa hiyo kwa jina ambayo ameitoa rais wetu ya kwamba itengenezwe sheria ya kuwa miezi 6 mfanyabiashara awe kama anakaribu, ninaamini itawatoa wengi wenye mitaji mikubwa barabarani, itawaleta kwenye mfumo rasmi wa sisi walipa kodi. Maana walipa kodi wengi saizi, niwe muwazi, ni wachache. Wengi ambao wanastahili kulipa kodi wako kwenye mfumo ambao sio rasmi. Kwa hiyo mimi kwa hili nafikiri ni jambo la kizalendo na ni jambo la kuongeza, na pia kwa sisi kama wafanyabiashara tunaona ni mtu amefanya jambo jema, kwa sababu tuliokuwa tunalipa kodi tulikuwa ni wachache. Kwa hiyo alipofungua huu wigo unaenda kuwaongeza watu. Ukipita mitaani utakuta nyumba nyingi milango ya biashara imefungwa, lakini nje zimemwagwa biashara na wanauza. Nini kinachoogopwa hapo? Si kodi ile ya chumba, kinachoogopwa ni kodi ya serikali. Kwa hiyo naamini likienda kuboreshwa hili, tutaenda kuwatengeneza wafanyabiashara wengi sana, na ninaamini Watanzania ni wazalendo na wanapenda kulipa kodi. Kinachosumbua ni mfumo. Moja ya changamoto ni hiyo kwamba mtu anafungua duka leo, unamwambia alipe kodi leo, lakini wakija wageni wanapewa muda. Lilikuwa kidogo ni jambo ambalo kwa sisi kama wazawa linatuumiza, lakini pia linatufanya tujione kama wanyonge kwenye taifa letu. Kwa hiyo kwa kupitia hii ambayo rais wetu ameiweka, mimi naamini italeta mabadiliko ndani ya muda mfupi, huenda isifike hata miaka 3. Ndani ya miaka 2 tutawaona watu wengi wenye mitaji mikubwa wanatoka barabarani wanaenda kurudi kwenye vyumba, na mwisho wa siku tutapata walipa kodi wengi ambao hao ni wazawa, na mwisho tutalijenga taifa letu sisi wenyewe wa Tanzania kwa mfumo huu ambao rais wetu mzalendo ameuboresha.
Mast, hofu na wasiwasi wa baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa waaminifu, mathalan hilo likianza utekelezwaji wake na wale ambao wanatakiwa kupata msamaha huo wakausogeza mbele. Kwako una mtazamo gani juu ya hili?
Mtazamo wangu nafikiri ni kweli kuna watu wanaweza kutumia hiyo nafasi vibaya. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba kama serikali iweke utaratibu wa mtu anapotaka kufungua biashara aenda karipoti, apewe.
Na Mas, naona mtandao hapo umekatika kidogo, lakini tutarejea pia kwako kusikiliza zaidi kwako. Tukusikie kwa upande wako Riziki katika hilo hilo la uaminifu sasa wafanyabiashara wenyewe, mfano utekelezwaji umeanza. Je, unaona wafanyabiashara kuwa waaminifu katika hilo?
Okay, kwanza hii inaweza ikatia hofu kwa maana kuna baadhi ya wafanyabiashara wengi pia wanaweza wakatumia pia kama mwanya kwa sababu wafanyabiashara sio wote wanaokuwa waaminifu. Lakini pamoja na hii kuletwa, mamlaka zile zinazohusika sisi nafikiri zinaweza zikaja na mfumo ambao itatambua hilo, ili wale wafanyabiashara ambao walikuwepo kwenye biashara wasirudishe tini na kuleta tini ambazo ni mpya. Lakini zaidi sisi tumekuwa tunashauri kwamba wafanyabiashara wote, kwa mfano watu wote walipaswa kupewa tini. Sasa hivi kuna biashara nyingi sana ambazo zinafanyika na hazina utambuzi wa tini. Mfano kuna hao wafanyabiashara wadogo wadogo alimaarufu machinga. Sisi jumuiya ya wafanyabiashara tulishauri kwa sababu tini ni bure, wapewe nchi nzima. Tukashauri watu ambao wanafanya biashara katika mtandao. Umemsikia dada hapo anazungumza wanafanya biashara katika mtandao. Na sisi jumuiya ya wafanyabiashara tumeshauri kwamba kuna watu wengi sana wameachia ofisi, sasa wanafanya biashara kwa mtandao. Lengo la kuachia hizo ofisi ni kwa sababu ya hofu ya kodi. Sasa tulishauri mamlaka za serikali ziangalie yale matatizo yote ya biashara, zije na mbinu nzuri ambapo kila mfanya biashara atakuwa na tini. Manake kila mtu akiwa na tini watajua ikirudi inarudi kwa sababu gani na kwa sababu gani tini mpya inaingia sokoni. Kwa sababu ukijaribu kuangalia toka siku za awali tulishauri kwa mfano hawa machinga ambao wanaitwa machinga, kimsingi wanaishi kwa kitambulisho cha shilingi 20,000. Kwanza sisi tunapenda sana machinga, lakini kuna wafanyabiashara wengine hawapaswi kuwa machinga.
Labda tolea mfano, unakuta barabarani machinga anauza TV moja 700,000, lakini mamlaka ya serikali inampa kitambulisho cha 20,000. Hawaendi kuangalia kwamba huyu mtu anapaswa kupewa kulipa 20,000 ili aweze kupata kitambulisho. Kwa hiyo sasa maana yake kutokana na kutokuwa na mfumo rasmi wa ufanyaji biashara kwa kiwango kikubwa nchini, watu wachache ndio wamebaki kuwa walipa kodi. Kwa hiyo wanatakiwa waselect, waangalie upya kama kwamba je, unaweza ukawa machinga alafu unakuwa unafanya biashara kwa miaka 20 huko kwenye matazamio. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yes, biashara ishakuwa. Sisi jumuiya ya wafanyabiashara tulisema hao wapewe muda wa matazamio mwaka mmoja, baada ya hapo waingie kwenye kulipa kodi. Lakini vile vile serikali imejenga masoko makubwa, ambapo masoko makubwa yale hayana watumiaji. Watu wanafanya biashara barabarani. Unakuta mtu ana mtaji wa milioni 20 amepanga biashara barabarani. Kuna saizi watu wana maduka mtaji wake milioni 3, milioni 4. Yuko tayari kulipa kodi serikali. Kwa hiyo wajaribu kuangalia mifumo yote hii ili kuondoa wale watu ambao hawana nia njema katika swala la kulipa kodi, na walipa kodi tulio wengi tuweze kuongezeka. Lakini pia hii kauli ya Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wengi wanavyofuatilia kulipa TRA kwenye hizi kauli ambazo zinatokea, wenzetu wa upande wa TRA wamekuwa wanasema haya ni matamko ya kisiasa, hawezi kutekelezwa. Sasa ili tusirudie huko tena, ni bora sasa hii ikatekelezwa vizuri ili watu waweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na sisi wafanyabiashara tuingie kwenye wigo mpana wa kulipa kodi ili tuwe na walipa kodi wengi. Hii inaweza ikasaidia sana kwa swala la kuendeleza Tanzania, sababu wafanyabiashara wengi sasa hivi wanawekeza nchini na wanafanya biashara vizuri. Kwa hiyo itatusaidia sana.
Ludu, unaona ama unashauri nini hasa katika utekelezwaji wa haya ambayo ameyaeleza Riziki?
Kimsingi moja labda nianze pale alipoanzia yeye, moja kwamba what if kuna baadhi sio waaminifu watakuwa na play. Hilo ndo tatizo la tunaloface wa Afrika, tunafikiria kwanza negative, yani hakitowezekana, kuna watu watajificha. No, si tunawaza kwenye kufanikiwa, kwa sababu mbona hao wa nje wakija wana cheat, tumefanyeje? Tumefuta? Hatujafuta. Kwa hiyo kufanikiwa kwa jambo hata 10% inatosha, kwa maana with time yule ambaye anakimbia kimbia itafika kipindi atachoka na atakosa, kwa sababu kadri ambavyo muda unazidi kwenda mamlaka zinajifunza watu wanakwepaje kodi, si ndio? Wakijua wanaweka kizingiti, wakijua wanaweka kizingiti. Kwa hiyo success rate hatutegemei eti ndani ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili basi watu wote wao wamekuja kwenye tabaka kubwa la kulipa kodi. Hapana, tunaweza tukafikia hata 2% mpaka 10, 2 mpaka, kwa sababu tunategemea itafanyaje, ita increase hilo moja. Lakini aliyoyashauri hapa pia ni mazuri, kwa maana siku zote watu wanapambana kuongeza wigo wa kodi. Mfano tunaongelea wafanyabiashara milioni 3 ndio walipa kodi kifupi. Kuna wafanyakazi mfano ambao wanalipa kodi kutopitia mishahara yao, lakini serikali haija capture, kwa maana mfano hapa Azam kuna wasilisho la taasisi kwamba ndio imelipa kodi, kwa maana hizi ni kodi za wafanyakazi wa Azam, si ndio? Lakini hakuna labda Hilda, hii ndio hela yako, umeona hii kwa maana kodi specific. Kwa that's why miaka miwili iliyopita walianzisha hiyo, kwa maana kusajili TIN numbers kwa wafanyakazi, and then kodi inayokatwa mimi iende moja kwa moja ionekane imetoka kwa Nurdin, then itakuwa inaonyesha walipaji kodi ni wengi, kwa maana japo is a bit politics, kwa maana kina faida kwa taasisi zinazosaidia, mfano IMF, World Bank. Unavyokuwa unaomba misaada kati walipa kodi ni milioni 3, unaonekana hapana, ufanyi inavyostahiki kukusanya mapato ya ndani, lakini kumbe walipa kodi ni wako wengi, ikiwemo sisi tulioajiriwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukiongelea kupanua wigo ni kitu ambacho tuna support 100% kwenye muono wa kiuchambuzi, kwa maana hatutakiwi kila mwaka tuwe na walipa kodi wale wale.
Kabisa kabisa. Na katika hilo hilo, mbali na hili la haya ambayo tumeyasema tayari ya kuweka muda fulani watu wafanye biashara bila kutozwa kodi, kitaalam nadhani ni mbinu gani nyingine, kwa sababu tumekuwa na mijadala kadhaa hapo nyuma kuhusiana na mbinu zipi tunaweza tukazitumia kama nchi kuongeza idadi ya walipa kodi, kwa sababu ukiangalia watu milioni 61, lakini idadi ya wanaolipa kodi hawafiki hata robo ya idadi tulionayo.
Okay, serikali kupitia mamlaka ya EPZA, Export Processing Zone Authority, wana hapo external Wana tunaziita kongani. Hizi kongani ni moja ya njia nzuri ambayo inatumika na nchi kama Morocco kuweza kuchechua uchumi na kutengeneza wafanyabiashara. Kwa maana ukiingia kwenye hizi special economic zone, aidha mfanyabiashara wa ndani au wa nje, unapewa exemption ya kuto kulipa kodi kwa miaka 10. Kodi zote, namaanisha kodi zote, kinabaki tu ni license, utalipia tu pale license and then kama ni developer utatengeneza sehemu yako, ila utengeneze bidhaa ambazo 50% lengo zitoke nje ya nchi. Lakini haya watu hawayafahamu. Kwa maana Watanzania mnaweza mkajiunga labda watano 10, mkapata fedha, mkalipia license, mkadevelop, kama mfano wale wajasiriamali wanaotengeneza sijui product maybe karanga sijui nini, mkitengeneza katika quality ambayo inaweza kutoka nje, mtafanya kazi kwenye special economic zone miaka 10 bila kulipa kodi yoyote isipokuwa license. Na lengo baada ya miaka 10 utagraduate sasa, utatoka mule au utabaki mule mule na utaanza kulipa kodi zote kama mfanyabiashara mwingine. Hiyo ni uelewa tu na taarifa tu wengi hawana. Ila kama kweli mna mtaji na mna kitu unique mnafanya. Mfano pale Special Economic Zone wanatengeneza jeans na wanatengeneza jezi ambazo wanaziuza kwenye NBA board, ligi ya mpira wa kikapu Marekani.
Marekani.
Kwa maana kwa jezi moja almost $100 kwa umeona quality nzuri, lakini miaka 10 waliwekeza pale ni wengi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kwa kuna incentive nyingi kwenye serikali inatoa, lakini sasa taarifa kufika kwa watu wa chini huku kidogo pamekuwa na changamoto. Labda niongeze hapo.
Ndio.
Serikali inafanya mradi wa Bagamoyo, kutakuwa pia kuna fursa za watu kuwekeza kwenye, kwa sababu pia mimi ni mshauri mtaalam kwenye huo mradi.
Kwa maana ya Bagamoyo bandari.
Yeah, ule
Kutakuwa na unazungumzia industrial parks.
Exactly. Katika ule mradi pia ni mshauri wa masuala ya fedha, kwa hiyo I know some of issues lakini litakuja serikali watalisemea wao, lakini pia ni moja ya fursa ya Tanzania kuweza kuwekeza kwenye sehemu ambazo wanapata faida kama wageni. Yeah, kwa hiyo ni taarifa tu hawana Watanzania wengi, tunapambana tu Kariakoo, tuna banana, tunasumbua TRA, wakati kuna fursa nyingi ambazo tungeweza kuzifanya na tukawa hatulipi kodi.
Na ndio maana tunafanya vipindi kama hivi ili kuwapa Watanzania hizo taarifa.
Yeah, kwa hiyo na bado yako mengi sana. Sema tu ndio hivyo, taarifa zinakuja taratibu mpaka mtu wa chini kuzipata.
Sawa. Kwa kumalizia katibu, tumezungumza mengi sana kuhusu mfanya biashara anayeanza, lakini tunajua ziko changamoto nyingi sana za kikodi kwa wafanya biashara kwa ujumla, na nafasi kwenu pia kwa niaba ya wafanya biashara hasa ambao wako Dar es Salaam, sehemu ambako biashara zinafanyika kwa kiasi kikubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ni vipi ambavyo mnataka serikali ifanyie kazi? Mnaona kama bado ni changamoto kwenye wafanya biashara hasa masuala ya kikodi?
Kwanza narudia tena kusema kwamba mfanyabiashara sasa hivi wanapenda kulipa kodi. Changamoto kubwa tunazokumbwa ni mifumo. Mifumo yetu ambayo tunaitumia ya kodi ni mifumo ambayo haiendani na wakati. Kwa hiyo inatakiwa ibadilishwe. Jumuiya ya wafanyabiashara imeshatoa mapendekezo namna mifumo ya kodi ambavyo inataka iwe. Mfano, huyu mgeni leo akiingia kwenye biashara, hata akienda China akileta kontena la bidhaa, huwezi ukajua gharama utakazotumia kulipa TRA, hata kama unaleta kitenge. Ukifikisha kontena bandarini ni bageni, unaweza ukabageni kati ya milioni 60 mpaka 500. Ina maana huwezi ukaenda hata benki ukakopa ukasema mimi nataka kuimport biashara. Sasa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania inasema bei ziwe elekezi ili mtu ajipime.
Hebu ngoja kwanza, kuna kitu hapo hapo kwenye huo msamaha. Kwa mfano mimi ndo naanza sasa, sijafikisha miezi 6 wala mwaka, nimeagiza bidhaa kutoka China, sitalipa kodi?
Ya, nadhani okay.
Kwa tafsiri sasa itakavyokuwa.
Sheria ya kodi inabidi ije iseme wazi. Tukisema kodi za msamaha katika huu mwaka ni kodi gani? Ni kodi za custom kwa sababu hiyo ni sheria nyingine kabisa. Ni kodi Income Tax Act, kwa maana sheria hizi kodi za mapato, ni VAT, ni nini? Lazima ije kwa sababu kuna import duty, kuna excise duty, kuna VAT, kuna corporate tax. Hizi mtu akifikisha container lako pale bandarini, kuna wafeji sijui nini.
Kila mtu anakutwanga yake.
Sasa ukisamewa corporate zile, je, zile zingine inakuwaje?
Zinabaki au nazo
Au analenga huyu mfanyabiashara mdogo asiingize kitu kutoka nje. Yaani lazima tufikirie
Basi sheria itaweka wazi maana yake.
Tunaiomba mamlaka iweke wazi na ipanue, sio iweke tu wazi iseme kodi moja, iseme labda kodi 5, 6.
Sawa sawa.
Yeah.
Endelea katibu.
Okay. Kwa hiyo ni kwamba wakati unaingiza bidhaa nchini, Ni kwamba tunashauri vingekuwepo viwango maalum ambavyo vitajulikana kwa Watanzania wote. Yaani zile meza za majadiliano ziondoke. Sisi tunahitaji mfumo, hatuhitaji kukutana na mtu katika swala la kodi, kwa sababu mazungumzo yanapelekea kuwa na mazungumzo ambayo sio rasmi katika swala la kulipa kodi. Lakini serikali wanajua, mbona wametuwekea magari peke yake ndio tunaweza tukaingia kwenye mfumo tukalipa kutoka Uingereza, Japani. Mimi nimekuwepo nafanya biashara kwa muda mrefu, ni mfanya biashara wa kimataifa. Lakini ukienda kwenye biashara zingine, spare parts, makontena, nguo, vipodozi na biashara zingine, wanasema haiwezekani, kalete kwanza alafu tuje tubageni. Sasa ni Watanzania wangapi wanaweza kusimama kwenye zile meza za majadiliano? Ni ngumu. Ndio maana tunataka tuingie kwenye mfumo. Kwa hiyo Watanzania wengi ambao tunafanya biashara hasa mkoa wa Dar es Salaam tunateswa na mfumo. Pamoja na kufanya biashara unalazimika kuwa na mbinu zingine ambazo sio rasmi ili uweze kufanya biashara. Sasa hizo mbinu sio vema sasa kila Mtanzania akazijua. Waje na formula ambayo hiyo formula itakuwa wazi kwa kila mwananchi. Yes, lakini labda nimalizie, kuna vitu vile ambavyo mamlaka ya serikali inatakiwa kufanya.
Kumalizia hapo
Hawa walipa kodi milioni 3 ambao wako rasmi, wakichukua na ili kundi lingine ambalo wanasema ni wafanyabiashara wadogo ambao wako zaidi ya milioni 2, ukichanganya unapata karibia milioni 5. Ukachukua na hawa wapya ambao wanatakiwa kuingia ambao hatujajua ni wangapi, serikali kuwa serious, maana yake tunaweza tukapata wafanyabiashara zaidi ya milioni 8. Tukatoka hao kwenye milioni 3 ambao ndo wanaendesha serikali. Na sisi jumuiya ya wafanyabiashara kazi yetu kubwa zaidi ni kushauri serikali ili kuepukana na hili wimbi la wachache ndo wanaendelea kuwa walipa kodi. Kwa sababu serikali inajipongeza kwa kufikia malengo, lakini kwa watu wale wale milioni 3. Sasa hizi mamlaka za serikali tuna wataalamu wa kutosha, wajaribu kuangalia namna ambavyo wataisaidia serikali, wamsaidie Mheshimiwa Rais ili aweze kutimiza malengo yake. Hiyo ndo kitu ambacho sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara na mimi kama katibu tumekuwa tunaishauri serikali mara nyingi zaidi.
Asante sana katibu, shukran sana, asante sana. Bila shaka mamlaka zinakusikia na watayafanyia kazi hayo ambayo umeyasema. Asante sana mtaalamu wetu wa masuala ya uchumi kwa uchambuzi mzuri ambao umetupatia. Kinakushukuru pia Mast Mgeni kwa kuungana nasi, pia Judith Elbariki Maruma, mfanya biashara mpya, na kutakia pia kila laheri katika biashara ambayo utaianza, lakini pia kama mlipa kodi mpya tuweze pia kuongeza mapato. Asante sana pia mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia mijadala na taarifa mbalimbali ambazo tunakupatia. Kumbuka matangazo haya ni mpaka saa 4 kamili asubuhi.